Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 16 ya mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Yeye aliye mkuu kuliko Musa. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza na ile aya 17. Neno la Mungu linasema, na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiliza. Hebu tuamini kuwa Bwana anasikia maombi yetu ya pamoja. Tukiwa pamoja naye hakuna kisichowezekana. Maneno yaliyosemwa na Musa, mshauri mkuu, anatuambia, na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiza. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na ile aya 17. Huu ni ujumbe unaochangamsha, unaotia tumaini kiasi gani? Je, si inatupasa kuutii wito huu wa neema? Yeye aliye mkuu kuliko Musa anasema maneno haya, na yanakuja kwetu kupitia mlolongo mrefu wa zama nyingi hadi kwa Waisraeli wa Mungu wa siku hizi. Suala ambalo ni gumu kwa hekima ya kibinadamu, jambo lililo gumu kwa akili makini kabisa za kibinadamu, lipeleke hilo kwa Yesu, na yeye aliyesema kwa kutia moyo, lilete kwangu, hata katisha tamaa matarajio yetu. Anachohitaji kutoka kwetu ni kuliamini neno lake kuwa ataondoa matatizo na mashaka yetu na kufanya kila jambo lililogumu kuwa wazi na kila jambo lenye giza kuwa na nuru. Pamoja naye hakuna jambo lolote lisilowezekana. Jambo moja ninalijua, inatupasa kupumzika katika ahadi ya Mungu bila shaka yoyote. Tazama na uishi. Tukimtazama Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Waebrania sura ya 12 na ile aya ya pili. Hapa kama vile juu ya msingi imara tunapumzika. Imani hapa inaweza kufanya kazi yake, mara nyingi bila jua na bila nyota. Wakati kila kitu kikionekana kuwa katika jangwa tatanishi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania sura ile ya 11 na ile aya ya kwanza. Imani inaweza kusafiri katikati ya mambo magumu, kustahimili majaribu, kuvumilia na kuishi katika mazingira ya kukatisha tamaa. Simama imara katikati ya mazingira yanayoonyesha kukatisha tamaa kabisa, ukisema, wewe ni kimbilio langu, katika wewe nimeweka tumaini langu lote, nikiliamini neno lako, kwa sababu jicho la imani linaona ndani ya Yesu aliye mbadala wa dhamana kwa ajili ya wanadamu. Na Yesu ni shahidi aliye hai daima kuwa Mungu ni mkweli. Ahadi imetolewa kwetu, ndiyo na amina ndani ya Kristo Yesu. Mawimbi ya mitihani na majaribu yanaweza kuwa yanavingirisha kwenye nyayo zetu, na kwa kila aina ya mtazamo wa macho tunazama chini ya mawimbi meupe ya maji yanayoonekana kana kwamba yanazungumza na kifo, na roho zetu zinapiga kelele kwa uchungu. Je, Mungu hatatuhurumia tena? Je, Bwana ataacha kuwa na neema tena? Je, katika hasira amefunga rehema zake na upendo wake? Utazame uso wa mpakwa mafuta wake. Angalia utukufu wa uhakika na ukweli na ukarimu na upendo na huruma na upole wa Mungu, ukimwalika katika uso wa Yesu Kristo, na usiwe na mashaka tena. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni jambo gani ni gumu kwangu kulibeba leo? Kwa nini nisililete kwa Yesu? Na huo ndio mwisho wa tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.